Never went out to everyone.
Now, Jubilee nominated MCA Alice Kerring has suffered another blow after the High Court in Narok upheld the trial's court decisions of nullifying her nomination. In his ruling, Justice Francis Gikonyo said the court proved beyond reasonable doubt that the MCA was not a member of the Jubilee Party at the time she was nominated to the Narok County Assembly. Gikonyo added that Kering was neither a resident of Narok County nor a registered voter in the county. According to the judge, Kering was a member of ODM party, which nominated her to Nakuru County Assembly between 2017 and 2022 and was the resident of the same county.
Inastahili mtu anariwadiwa kulingana na kazi yake. Sasa kama huyo alikuwa opponent wangu Alice Kering, alitoka from nowhere na akanominatiwa, ni kumaanisha kuwa kuna jambo alikuwa linaenda vizuri. Lakini kwa sasa ninashukuru Mungu juu kila mtu amejua haki huwa inatendeka, na zaidi ya yote ninashukuru mahakama kwa sababu mahakama imefanya kama inastahili. Mahakama wamesimama hadi dakika ya mwisho, kwa sababu wakati nilianaunsiwa nimewini ya kwanza, huyu Kering alirudisha appeal, lakini mahakama imesimama na msimamo moja. Ninasema ni asante pia kwa mahakama yetu ya Kenya.
Tunamshukuru sana Jaji Gikonyo, ni Gikonyo. Tunamshukuru sana kwa kufuata haki. Amefuata haki bila kuwa compromise, na tunasema kwa hakika tunampa heko. Leo tunataka tu kutoa onyo kali na kusema kwa chama zote za Kenya, Narok is not a dumping site of women. You don't just pick a woman from the other county huko and you want to reward them and then you come and dump in Narok.
Today, the High Court upheld the decision and the judgment of the trial court, and the High Court found that the election court in the lower court did not miss out the point. She never erred in her ruling or in her judgment, and her judgment was well reasoned, and the court said it cannot disturb that decision because all the parameters, all the legal issues and constitutional issues were captured, and she did not, the trial court did not deviate in any of the principles set out in the Constitution.
Now, the presence